Kesi ya mauaji inayomkabili gavana wa Migori Okoth Obado na wengine wawili isikilizwe kuanzia tarehe 12 mwezi huu.
Na Jaji Cecilia Githua alitupilia mbali ombi la mawakili wa utetezi la kutafuta kuahirisha kesi hiyo kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 kwenye maeneo ya Magharibi na Nyanza.
Jaji Githua alisema kuwa swala hilo limekuwa likisubiriwa kusikilizwa mahakamani kwa takriban miaka 3 na ni sharti haki itendeke kwa pande zote.
Kesi ya mauaji ya Sharon Otieno ambapo gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na Michael Oyamo na Caspar Obiero wanashtakiwa kwa makosa mawili ya mauaji itasikilizwa sasa. Kwenye kikao cha mahakama kilichofanyika hii leo kwa njia ya video, ombi la kuahirisha kesi hiyo lililowasilishwa na mawakili wa washtakiwa hao watatu lilipingwa na upande wa mashtaka uliosema kuwa kesi hiyo inaweza kusikilizwa kwa njia salama sawia na ile iliyokuwa kwenye rufaa ya BBI katika mahakama ya rufani. Jaji Githua aliagiza kesi hiyo iliyofaa kuanzia hii leo iendelee kwenye hema huku kanuni za kuzuia kusambaa kwa COVID-19 zikizingatiwa. Obado, Oyamo na Obiero wanakabiliwa na mashtaka mawili ya mauaji, lile la mauaji ya Sharon Otieno na mwanawe ambaye hakuwa amezaliwa yaliyotekelezwa mwezi Agosti mwaka 2018. Kwingineko, washukiwa wanne kati ya watano waliokamatwa siku ya Ijumaa wakichimba shimo kwenye ukuta wa benki ya Prime katika mtaa wa Kamukunji jijini Nairobi wameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 1
Kesi yenu imekuwa referred court number 9. Kwa hivyo mtapelekwa court number 9 sasa ndio muweze kupatiwa directions.
Au dhamana mbadala ya shilingi 300,000 pesa taslimu baada ya kukanusha mashtaka mawili ya kujiandaa kutekeleza uovu. Frederick Muderwa, Jesse Muriuki, Gabriel Mungai na Ruben Njoka walikuwa wakichimba shimo kwenye ukuta wa chumba chao cha kukodisha kilicho karibu na benki hiyo walipokamatwa. Kesi hiyo itatajwa tarehe 17 mwezi huu. Bentroy Njue, Darubini.